Ni tukio la kustajabisha ambalo limetokea kwenye kata ya Sokontu, Arusha, baada ya ndama ambaye amezaliwa ana wiki 2 sasa hivi, lakini ana midomo mitatu pamoja na macho matatu. Sasa hili tukio limezua taharuki pamoja na kuwashangaza watu wengi sana ambao wanakaa mtaa huu, wakawa na staajabu kuhusiana na hilo. Sasa tumefika nyumbani ambapo ndama huyu amezaliwa, lakini pia kuna watu ambao tumekutana nao hapa tukasema tuzungumze nao watuambie hili tukio wamelichukuliaje na je, walishawahi kulishuhudia kabla. Habari ya leo?
Nzuri tu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Rehema. Nilisikia tu amezaliwa ndama wa ajabu nikaja kumwangalia.
Ukakuta nini sasa kwenye kumtazama huyo ndama?
Si nilishangaa jinsi alivyoumbwa. Kwa sababu ni tukio ambalo halijawahi kutokea.
Kwa jina mimi naitwa Elizabeth Eliakimu Mongas. Mimi ndio mwenye ng'ombe ambayo ndama alizaliwa vichwa viwili, macho matatu. Sasa hivi namkamulia maziwa, namwekea kwenye sufuria na anakunywa vizuri. Pokea tu vizuri na nampenda ndama wangu kweli. Namwombea Mungu aishi. Huyo ndama sio mimi ndio nimemuumba. Ni Mungu ndio kamuumba. Na ninampenda kweli. Na watu wanaongea sana maneno mengi, lakini basi tu.
Okay, tunaye shuhuda mwingine ambaye baada ya kupata hizi taarifa alifika hapa. Sasa atatuambia yeye ni kitu gani ambacho amekiona kwa huyu ndama ambaye amezaliwa sasa hivi ana kama wiki 2 hivi. Mambo vipi?
Freshi, shwari.
Shwari. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Bable.
Bable. Bable, taarifa za huyu ng'ombe ulizipataje na baada ya kufika hapa ni kitu gani ambacho wewe uliona ni cha tofauti?
Mimi niliona tofauti sana kwa huyu ng'ombe. Maana nilimkuta anaye masikio mawili, anaye macho matatu, anaye midomo mitatu, ila anayo pua mbili. Na pua ya katikati na mdomo wa katikati hauna pua, ila una jicho hapo juu bila pua. Lakini midomo yote mingine miwili ya huku na huku inafanya kazi kawaida na wa katikati unafanya kazi. Mwenye ng'ombe nilijaribu kumuuliza, cha kwanza kabisa niliambia ng'ombe amezaliwa asubuhi. Na ng'ombe alisikia tu anapiga kelele kwenda kutaka kuingia kwenye zizi la ng'ombe, akakuta ng'ombe anajifungua. Alivyojifungua yule mama akashangaa kwanza, akaona ng'ombe ana midomo mitatu, akashangaa, akaita majirani, watu wakajazana hapo, mpaka yule mama akashindwa kufanya shughuli zake zingine mpaka ikafika jioni. Mashuhuda walikuwa ni wengi sana.
Sasa tunaye jirani mwingine ambaye baada ya taarifa hizi alifika hapa na alishuhudia jinsi ng'ombe huyu alivyo tofauti na wa kustajabisha. Habari yako?
Nzuri za Naitwa Regina Gideon.
Shwari. Unaitwa Regina. Wewe ni mkazi wa eneo hili pia?
Ndio. Nilipata kumuona ndama aliyezaliwa ana midomo mitatu. Tuliona ni kitu cha ajabu sana maana hakijawahi kutokea. Hapana.
Hapo ndama alivyozaliwa, nilikuja usiku nikamkuta kwenye saa 2 amezaliwa, na tunamkamulia maziwa. Tunamulia maziwa tunampa kwenye sufuria na anakunywa. Mpaka tukaleta ndio si kazi ya Mungu. Sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Kwa tulipokea tu kawaida, tulisikitika, lakini ibidi basi tumshukuru Mungu. Kwa mmoja wa kulia. Atumia mmoja wa kulia. Niliwatafuta wakaja akamwangalia, akaniambia hawana jinsi yoyote ya kunisaidia kuhusu ndama. Unaona, wanakiri ni kazi ya Mungu. Kwa kazi ya Mungu hawezi kufanyaje kuingilia. Anasema nani wao hawana jibu alilobeba kwamba anaweza kuishi kwa kunywa maziwa, anaweza kuishi sasa. Wanaona mpaka sasa hivi yenyewe siku 20 anayo tangu azaliwe.